Watu wanakuja kuibadilisha Tanzania na kuwa Madagascar anytime.
EP yake mpya. Au sio?
Na watu nyau. Papi wana man.
Gigi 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 Gigi
Mimi ndani. Ah, niache. Alafu umenikaa sana ukome.
Gigi, unajua kwamba moja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi wanaongoza kutembea na gang kubwa ni Chino Wanaman.
Ana hela, ana hela, ana hela, ana hela, ana hela, amevuka sana.
Bwana bwana kavuka eh?
Sana kijana wangu kavuka sana, dada yake nimesema.
Eh.
Alafu naomba tusiongee sana, tuna ngoma kubwa sana.
Bwana bwana.
Yeah, tuna nyimbo kubwa sana usiku wa leo.
Shoot kwanza gang ya Chino, shoot gang, kuzungusha zungusha kamera.
Hebu nenda kina Chino kwanza, endelea na Chino kwanza, endelea na Chino.
Chino Chino, yeah.
Hao wote matajiri hao.
Wewe matajiri hapo wanaongoza kwa mboga, kusumbuliwa DM, hawalali bila mboga kali.
Ah.
Wake zao wana kazi kusema nyinyi mtatuua.
Ah.
Na bahati nzuri hawajui Kiswahili.
Eh.
Ah, bahati.
Wanaosumbua, wanaosumbua wote wajui Kiswahili.
Eh? Washabiki zetu wengi hawajui Kiswahili, wanaongea English, so I'm happy.
Eh. Eh.
Japokuwa wapo ambao wanaojua Kiswahili.
Swala lakini Chino, unyama.
Shwari kabisa. Unyama bro.
Kwanza unajisikiaje kuwa moja kati ya wasanii ambao pia wamekuwepo kwenye EP ya dada yako Gigi? Najua ni we Gigi umeanza kumsikia muda mrefu, sio? Haya kipindi kile anashirikishwa na Marioo na Mpapapa, lakini pia final leo umeshirikishwa pia. Unajisikiaje kwanza?
Ni hatua na ni furaha, nadhani watu tunajua my sister Gigi ana nyota kali sana. Unakuta long time atoe nyimbo, japokuwa watu wengine wamemjua kupitia mziki, lakini unaona bado anaendesha maisha yake na bado akifanya chochote kinakuwa kina trend mitandaoni na watu wote wanamjua. So ni mtu ambaye yuko na nyota kubwa, yuko na bahati kubwa pia kwa watu, au sio watu wanampenda. So sisi pia ni mimi pia ni mmoja wapo wa mtu ambaye nilishawahi kufanya naye kazi long time nyuma. Ni sister ambaye ana upendo, ana love, na leo hii kaweza ku appreciate nafasi yangu, position yangu na kuniomba tufanye ngoma moja na tumefanya ngoma na ni kali. So I'm happy my brother. I swear I'm happy.
Okay, sawa, ni mimi ni moja kati ya watu ambao pia niliwahi kuisikiaga hiyo ngoma, ni ya muda mrefu kidogo, na nilikuwa na kiu sana nisikie hii ngoma itoke. Nilikuwa nakuuliza hata bana, ile ngoma umefanya na Gigi inatoka lini?
Yeah.
Hivi ulikuwa unapata mizuka sema da bana dadangu Gigi kosi aiachie hii piano.
Amezuka alikuwa anaipata, lakini si unamjua, yeye ndo anaijua kila kitu kwa sababu nyimbo ilikuwa kwake, mimi kanishirikisha.
Eh.
So sikuwa na mengi sana ya kuweza kutaka kupanga kati yeye ndo mhusika. So lakini sio mbaya, right now time is good time. Ngoma inatoka. Yes.
2023 Chino una collab nyingi, sijui unahesabu.
Zinafika 100. Wana wauni hao, au hao ndo matajiri.
Na sio unaenda kama Juma Nature.
Hapo hao. Kama kawaida.
Collab 500.
Mtoto mwenyewe huyu.
Huyu hapa.
Kati ya mimi na Dogo Papi unamtaka nani?
Eh.
Huyu hapa.
Chino, kwanza una collab ngapi mpaka sasa hivi?
Hata sizikumbuki.
Ah.
Nyingi, zinafika sio
Guys,
Zinafika ngapi?
30. 30 na hizi zinafika.
Chino ukimaliza interview kuna bodyguard anakusubiri, eh?
My sister.
Eh. Una collab ngapi umesema?
30 sio zinafika, sio hazifiki, sikumbuki vizuri ila ni nyingi.
Hizo za mwaka huu.
Yeah, za
Zingine zimeshatoka na zingine hazijatoka, si ndio?
zinatoka. Yeah, of course.
Okay.
Yes.
Sahihi kabisa. Collab yako pia na Sami inafanya vizuri sana, hongera kwa hilo.
Asante.
Michano kwenye piano inaondoka, mistari, flows, verse kali na trending sasa hivi linatembea, alafu ringi wala nini Chino.
Yes. Yes.
Kwa nini hivi?
Unajua sisi tumeumbwa kushukuru muda wote, au sio bwana? Na kila tunachokifanya tunaamini ni baraka za Mungu. Sawa talent inakuwepo, lakini Mungu pia naye ni muhimu sana katika maisha yetu kwa kutupa uhai, kuendelea kutupa samani, kusafisha nyota zetu kuzionekana. Unajua si rahisi watu mwe mnashaini kwa sisi hasa madensa. Unajua ni watu ambao unajua madensa wengi walishafika hatua fulani, lakini hawakuvuka zaidi ambapo sisi tumeweza kusubutu, au sio? So hizo ni baraka za Mungu zaidi na sio rahisi, kwa sababu kila mtu anajua muziki ulivyokuwa mgumu, wanajua mtu anavyotaka tu kuinvest pale anapokuwa anataka kumtoa tu msanii wake. Lakini sisi imekuwa blessed, tumeweza
Kuna nini kwani?
huyo mjinga
Kala suti.
kazi lazima mmoja hapo waandishi wa habari.
Yes.
Kwa hiyo ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Vingine vyote tumeona havina thamani. Sisi tulikuwa tunalilia tufanikiwe, tulikuwa tunalilia tuishi vizuri. Right now tunaishi vizuri, tumefanikiwa. Sasa malingo au kudharau watu inahusiana na nini? Tunaona kwetu sio kitu muhimu, na ndio maana unaona bado tunaendelea ku
Chino, tunaweza tukasema sasa hivi umejipata, si ndio?
Yes.
Na vibunda vinasoma sasa hivi, si ndio?
Yeah, vibunda vinasoma, yes.
Chino, unatuahidi nini mbele ya washikaji zako? Tunaonaga kuna cruise nyingi sana huwa zinakuwa zinaanzishwa, mnakuwa close washikaji, lakini pia mwisho wa siku kuna ile swala la maokoto yanakuja kusababishaga watu wanazinguana au maswala ya watoto wa kike, vitu kama hivyo. Hawa ni washikaji zako, najua umeanza nao muda mrefu, unatuahidi nini? Kwa sababu sometimes vitu hivi tunavitunza, asije kutokea siku ya usiku, mwisho wa siku bana tunaambiwa bana Poshy alizinguaga, alichukua demu wa Chino, mabifu na nini.
Yes. Yeah. Najua hata hivyo mmeniuliza hili swali kutokana na mambo ambayo yanaendelea, lakini sisi sio watu ambao tuna ulimbukeni wa hivyo vitu. Na mara nyingi hata hizo crew unazozisemea hazijafikia hatua yetu. Mimi sasa hivi na magari sio manne, Poshy na gari, huyu ana bonge moja la bonge la hekalu, sio unanielewa sijui. Wote tayari tuna vitu ambavyo vingeweza kutufanya kutugombanisha. Unajua crew nyingi hazijafikia hata hatua, zilikuwa hazijafikia hata hatua ya magari. Kwa wamegombana kisa gari. Wameenda kununua gari moja, imetokea mmoja kala hela, wamegombana. Kwa hiyo sisi tushavuka huko kabisa, tuko mbali zaidi. Tuko na mafanikio makubwa, au sio? Kila mtu tayari kaishafanya vitu muhimu vya maisha yake na bado tunaendelea kupambana na kuendelea kusaidia na vijana wengine pia kukamilisha vitu vya maisha yao. So mara nyingi kinachogombanisha inakuwaga ni faragha na the way ambavyo kila mtu ana move vipi. Ukitaka wewe kuvuka hatua 5, wenzio wako na hatua moja nyuma, hiyo itakuwa hatua. Hiyo lazima matatizo yatatokea. Au vuke hatua 6, wengine waona hata hatua moja, hiyo itakuwa hatua. Lakini kama wewe unavuka hata 5, wenzio wako kwenye 3, kwenye 4 au kwenye ngapi hapo wanacheza, hizi zinakuwa sio tatizo.
Okay, Chino, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi naambiwa kwamba unafanya shows nyingi sana weekend. Jumamosi moja unaweza kuwa na show hata 4. Kwenye kila show hem, tuambie kiroho safi. Kwanza una maintain vipi hii siku moja kufanya show 4, lakini pia unalipwa kiasi gani kwenye kila show? Maana ukifanya show siku moja show 4 sio swala dogo. Hakuna msanii kibongo bongo anaweza kafanya kitu kama hiki.
Yeah, unajua sisi tunaenda kama South na kutokana na tulivyojitengeneza na jinsi ambavyo tuna balance energy yetu. Unanielewa sijui? Na kingine na tunarudia tena pale pale, Mwenyezi Mungu akishaamua hakuna chochote kinachoweza kushindikana, kinashindikana mbele. Watu wengi wanakuwa wanaongea shit, jamaa wanafanya show milioni 1 wale. Mimi nafikiri nisilijibu mimi. Siku tafuteni moja ya show ambapo naenda kufanya. Nyinyi wenyewe kwa ukubwa wenu, mimi hata nauli nitawapa au kila kitu mimi nitagharamia. Muwai pale, mumtafute muhusika, mwambie bwana hawa jamaa umewalipa shilingi ngapi? Ushanielewa sijui? Ndio mtapata jibu halisi. Kwa sababu mimi naweza nikaongea nikafanya nini tukaonekana kama tunabwabwaja waongo, lakini sisi siku kidogo tuna show hata 2 ndani ya weekend. Sisi tutagharamia kila kitu. Muwai, mumtafute muhusika wa hiyo show, muanze kumuhoji na muulizeni kalipa shilingi ngapi. Hapo ili muweze kupata jibu zuri, na watu ndo watakaa watajua, kwa nini hawa madogo wanafanya show siku 3 siku 4 na kwa nini wanaendelea, watajua hapo.
Sasa Chino, tunajifunza kutokana na makosa pia.
Yeah.
Wasanii wenzako wamefungiwa na BASATA baada ya kazi yao ile ilivyotoka, mambo yakawa sivyo, wamefungiwa.
Yeah.
Chino, wewe kwa upande wako tu hili swala wewe umeliona?
Nimeliona na tumejisikia vibaya akiwa kama wadogo zao au kama moja ya familia yao. Unajua brother Ozu si ni brother yetu Billnass, pia mimi nina ngoma naye kabisa, na ngoma yangu inayofuata niko naye. Au sio brother Mbosso? Hawa ni familia zetu, au sio? Ni mabrother zetu na ni familia moja. So unapoona wenzao wametokea matatizo kama haya, kiuhalisia unajifunza, lakini pia ina touch, au sio bwana? Kwa sababu hao wote ni watu ambao pia wana familia zao, wana watu wanawategemea. So kutokana na hili pia italeta matatizo. Kuna hali fulani ya huzuni lazima ihusike kifamilia. So tumejisikia vibaya, lakini pia tumejifunza, na nadhani sisi huko tunaweza tusinase kutokana na design ya muziki wetu. Si muziki wetu ni wa kucheza, wa kuimbia vitu vingine, sio wa mapenzi, sio ufundi wa mablaza ambao wanaoimba wao. Sisi hatuwezi, sisi tuna design yetu fulani ya muziki. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukakutana na hilo tatizo.
Sawa, kabla tujaingia ndani tupigie ile unawataja washikaji zako wakina Kina Posh na lile la mwisho mwisho lile unalipiga chini. Ona man sura.
Napiga achino wana man, poshi wana man, boy wana man, papi wana man. Hello.
Issue.
Anyoli, nyoli.
I don't know what's
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.